Kwa bahati nzuri sija kukaa muda mrefu hivyo, like mwezi, no. Lakini I think my experience ambayo naikumbuka sana ni Coke Studio. Kwa sababu ilikuwa ndo mara kwanza kwenye production kubwa. Ilikuwa intimidating, lakini kidogo nifanye kosa ambalo lingeni cost nahisi mpaka leo. Mpaka leo nashukuru Mungu everything. So niliachiwa nilikuwa na supervise mimi kwenye upande kwa wiki hiyo nilikuwa nimepangia digital. Tulikuwa tunapangia wiki tofauti, unapangia department. Wiki hiyo nilikuwa nimepangia digital. Digital kazi yetu ni kupata content za digital content, I mean za digital platform, sorry. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachiwa kamera. Sina ufahamu mkubwa sana wa kamera to be honest, lakini nikawa nimeachiwa kamera na shoot, like ni supervise. Hata nilikuwa si shoot, nilikuwa nishabonyeza record anaendelea. Sasa ikaisha, nikaambia tu okay, akimaliza just cut. Nikamaliza ka cut, lakini sasa kwa bahati mbaya ile nilivyo cut kurudi nikaangusha stand, I mean tripod.
Uh-oh.
Kamera ikaenda chini.
Uh-oh. Kadhaa zilizojaa.
Ile lens ilikuwa dola 4,000.
Woo!
So nilikuwa nafunga maombi, unajua kwamba naomba isiwe imeharibika kwa sababu nitalipa nini hii kitu, kwa sababu sikujua, mimi binafsi sikujua, najua tu lens ya kawaida.
Imevunjika.
So that akanifundisha kwamba it's muhimu kuwa careful, alafu pili kuwa like location or anything, hakikisha hivyo vitu like safety na nini ni muhimu sana.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.